Leo tunakuletea mkusanyiko wa matukio yaliyoendelea wilayani Karagwe. Mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Julius Laiser ameumaliza mgogoro wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji uliodumu kwa muda wa miaka 40. Ni katika kijiji cha Kashanda, kata ya Nyakahanga, wilaya ya Karagwe.
Baada ya mgogoro tumesema lazima tuishi wote kwenye kijiji cha Kashanda kwa mujibu wa sheria. Kwa nini tumefikia maamuzi haya? Kijiji kilienda mahakamani mwaka 2013-14, si ndio? Kuwashitaki wakulima. Kwa hiyo wachokozi wa kwanza ilikuwa ni kijiji cha Kashanda. Walivyoenda kushtaki, wakaambiwa waunganishe vijiji viwili vingine ambavyo ndio walikuwa wanaunda Kashanda, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Wakaingia mtini, sema wakaingia mtini. Kwa hiyo mbuzi akafia wapi? Kwa muuza supu. Baadaye chokochoko zikaendelea, wakulima wakaenda mahakamani. Mwaka 2016 mahakama, baraza la ardhi la wilaya likawapa haki kwamba kijiji cha Kashanda kama ilivyo vijiji vingine vina haki ya kukaa wakulima, vina haki ya kukaa wafugaji, isipokuwa halmashauri ikawapange katika maeneo ambayo hawataingiliana. Ndio maamuzi ya baraza la ardhi. Kwa nyaraka nilizo sijaambiwa, kwa nyaraka nilizopitia. Baadaye wafugaji na kijiji chenyewe hawakukata rufaa. Tafsiri yake nini? Wamekubaliana na maamuzi ya mahakama, au sio? Sio tafsiri nyepesi. Na kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kukataa maamuzi ya mahakama bila kurudi mahakamani. Mwisho tukaamua pamoja kwamba Mheshimiwa DC, tuongoze njia, tuone mwelekeo wa kumaliza mgogoro huu, kwa sababu na sisi tumechoka, tumechafuka sana. Mfugaji anasema mkulima ameonga, mkulima anasema mfugaji amefanyaje? Kwa hiyo ikawa sasa sijui ni nani sasa nani ni nani. Kwa tukakubaliana kumaliza mgogoro huu, ya kwamba hiki kijiji kilikuwa na vitalu vingapi? Vinne, si ndio? Kwa tukasema tutapanga kulingana na uhitaji. Ya kwanza tumekubaliana kwamba tutahamishana, kwa sababu hatuwezi kuishi kama siafu. Wewe mkulima unaishi katikati ya wafugaji, mfugaji mwingine anaishi katikati ya mashamba. Tutakubaliana kwamba vitalu vingapi vio vya wakulima wakakusanyike kule, vingapi vio vya wafugaji wakakusanyike kule. Tahadhari, sitaki kusikia mkulima ameambiwa hapa ni eneo la wafugaji, tumekupa eka 20 eneo la wakulima, aseme mimi hapa ndio kwangu siondoki. Sasa inakuja ile ng'ombe akae na mahindi na mahindi akae na nani? Mmenielewa vizuri? Tumesema vitalu viwili kuanzia baada ya mchakato huu kutambuana vitabaki kwanza kwa wafugaji, na vitalu viwili angalau vitaanza kwa wakulima mpaka tutakapojua wakulima wameishia wapi, itakachobaki tutawapa wafugaji. Lakini kwa sasa tunazigawa kwanza katikati ili tujue uhitaji. Kama tunasema kila mkulima atapewa eka 20 na tuna wakulima 100, maana yake 20 mara 100 ni ngapi? Eka 2000. Kwa hiyo ardhi itakayobaki aidha kwenye kitalu kimoja au vitalu viwili vitaunganika na vile vya wafugaji, tutawapanga nao kule. Lakini kwa kwanza ni nusu nusu, ili kila mtu apate kwanza chakula, alafu kitakachobaki tutamuongezea yule ambaye hajashiba. Mmenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo tutapangana hapo. La tatu, wako watu wamevamia kwenye msitu, na mnisikilize vizuri. Msiangalie chini. Wako watu wamevamia msitu, wanafyeka msitu, wanaandaa mashamba mapya, wanachoma maeneo mapya. Nataka niwahakikishie, nitatoa siku 7 mpaka tarehe 24. Kwa hiari yako ondoka. Msinune, si mnataka dawa?
Sura aliyoitoa mkuu wa wilaya leo niona kwamba ni sura ya neema.
Ni suluhu ambayo inaweza ikaijenga na ikajenga wananchi waliomo katika kijiji hichi au kwenye wilaya hii kuleta amani. Maana imani imekosekana miaka mingi. Watu wamekimbia huku na huku, watu wamepigwa, watu wamekatwa, watu wamekuwa vilema. Lakini siku ya leo Mungu amependezwa kuona kwamba amlete mkuu wa wilaya huyu mpya ili aweze kuendesha mambo haya na watu wawe huru na wapate chicho cha kwao. Hilo mimi limenijenga wakati anazungumza kwamba tutawapa ardhi yenu na wafugaji tutawapa eneo lao. Kwa hiyo mgongano wa kila siku na mambo ya kila siku ya ugomvi leo nimeona kuwa yameisha.
Tukijaribu kupambana na huu mgogoro wa wafugaji na wakulima umeshindikana, lakini kwa mkutano wa leo na maamuzi yaliyofanyika leo, kilichokuwa tunaomba au sisi tunataka ambacho tulikuwa tukishauri, tulikuwa tunashauri kwamba wakulima na wao wapate eneo la kulima na eneo jingine linalobaki liwe ni eneo la wafugaji. Lakini tangia huo muda wote hilo jambo likawa linashindikana. Lakini kwa maamuzi ya leo pamoja ya mkuu wa wilaya na viongozi wa wilaya ambao walioenda kukaa wakajadiliana katika hili ili mkulima aweze kupata eneo la kulima na mfugaji apate eneo lake lililotengwa la kufugia. Ni maamuzi mazuri na mimi kama mimi upande wa kwangu, hili ndio tulikuwa linahitajika muda wote, ili wananchi waweze kupata amani, kwa sababu dunia hii tunaamini kila mtu anapita, anapita tu.